Kuna mwongozo ambao uliombwa na Mheshimiwa Goodluck Mlinga kuhusu gazeti la Raia Mwema toleo la 556 la tarehe 9 na 10 Aprili 2018 kuingilia haki, kinga na madaraka ya Bunge. Kama mtakumbuka waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Mlinga aliomba mwongozo tarehe 9 Aprili, mwongozo wa Spika kuhusu makala iliyochapishwa katika gazeti la Raia Mwema. Alieleza kuwa makala hiyo ina maelezo yanayokashifu na kushusha hadhi ya Bunge na kwamba gazeti hilo linachonganisha serikali na Bunge, pia linachonganisha wabunge na wananchi. Gazeti hilo la Raia Mwema namba ISSN 1821 6250 toleo la 556 la tarehe 9 na 10 Aprili 2018 lilichapisha kichwa cha habari kwa wino mzito kilichosomeka Bunge linajipendekeza. Kwa habari hiyo iliandikwa kwa kirefu katika makala iliyoandikwa na ndugu Pascal Mayala katika safu yake ya kwa maslahi ya taifa yenye kichwa cha habari kifuatacho: Bunge linajipendekeza kwa serikali. Katika makala hiyo mwandishi amekosoa hatua ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukabidhi serikalini taarifa ya mapendekezo ya kamati teule zilizoundwa na Spika kwa hoja ya kwamba matokeo ya kazi ya kamati hizo zilitakiwa zipelekwe bungeni zijadiliwe, kisha bunge litoe azimio ambalo linapaswa kupelekwa serikalini kwa hatua ya utekelezaji. Alisema maneno mengi huyu ndugu Pascal Mayala. Pamoja na maneno aliyosema, alisema maneno haya: kwa kweli wengi wa wabunge wetu au baadhi ya wabunge wetu ni wabunge wa ajabu wasiojielewa au wasioelewa majukumu yao, kwamba wameenda kufanya nini kule bungeni. Baadhi ya hawa ni wabunge wa posho, ulaji, na wengine wako kule bungeni kutoa tu huduma za kibinadamu. Yaani hapo anaposema kutoa huduma za kibinadamu mnaweza mkaelewa na sio kufanya kazi za kibunge za kuwakilisha wananchi na kusimamia serikali. Pascal Mayala anaendelea, kwa bunge la kujipendekeza kama hili litakuwa na uwezo kweli wa kuisimamia serikali na kuiambia hapa mmekosea, au itakapotokea rais amevunja katiba, bunge la aina hili litakuwa na uwezo wa kumwadhibu rais na kumwondoa madarakani, na mengine mengi ambayo sitakuwa na muda wa kuyafafanua sana au kuyaelezea. Kwa bahati mbaya sana, huyu mtu ni mtu ambaye hajui atendalo. Anafikiri spika ni mtu wa kumcheza cheza naye tu kirahisi rahisi hivi. Sijui kwa nini katika nchi yetu, yani wewe mtu mmoja unajiona una akili sana, unaona watu wengine wote as a group ni a bunch of fools. Wewe Pascal Mayala wewe yani ya Tanzania hao bwana, ukisoma kadigiri kako hapo unaona watu wote wajinga. Hapa kuna watu wasomi kweli kweli, hapa kuna watu wazoefu kweli kweli, kuna watu wenye heshima zao. Hata kama unatofautiana, iko namna ya kutofautiana, na hii ndio shida kubwa hata kwenye, kwa maoni yangu, hata kwenye mahusiano ya opposition na ruling party. Kuna hata kama uko opposition, kuna namna hata ukipanda jukwaa unaweza ukaoppose, lakini ukianza kutukana wenzako, kuwafanya wenzako kama ni wanyamapori, halafu ukajikukuni kwamba kwa sababu wewe ni mpinzani, kwa hiyo una uhuru wa kubomoka tu. Hatuwezi kuwa hivyo. Hata huko duniani sio mantiki ya mfumo huo, wala sio uhuru wa vyombo vya habari maana kwa utaratibu huo. Kwa hiyo huyu kwa kifupi nampeleka kwenye kamati ya maadili.
Na wahariri wa gazeti hili la Raia Mwema pia. Na niwaambie wahariri wa magazeti mengine kuwa makini sana na kuchezea bunge. Huu ni muhimili. Naiagiza kamati ya maadili kukaa kwa haraka sana, kuwaita hawa nilosema, na tuweze kupata mrejesho wa nini kinaendelea. Hili halikubaliki kabisa.